Alizomtolea Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamkirimie kadiri ya mapenzi yake yeye. Kristo mmoja anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha aliyojalia familia yake. Mungu Roho Mtakatifu aiongoze familia yake iwe ya wacha Mungu. Anawaombea marehemu wote walioko toharani pumziko la milele. Wanafamilia wanamwombea marehemu Rufina Gama pumziko la amani mbinguni. Kristo mmoja anamwomba Mungu ampe amani na upendo kwenye familia yake, familia ya George na Beta. Pia anawaombea marehemu wote wa ukoo wa Mwasubira na Bongo na ukoo wa Mdeba pumziko la amani. Kristina anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema na baraka alizojalia familia yake kwa mwaka 2024 pamoja na changamoto zake alizopitia. Anamwomba Mungu familia yake mtangulize Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Anawaombea marehemu Edmundi Baltazar Cyrus, Theodore Edmundi Gervas, Selina na ukoo wote wa marehemu Edmundi Rwakambali wapumzike kwa amani. Mama wa familia moja anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili kwa wema wote aliowajalia mwaka 2024 katika familia yake. Kwa neema na baraka zake wamefika mwaka 2025 salama. Anawaombea wanafunzi wote, Roho Mtakatifu awaongoze katika masomo yao huko mashuleni, waishi kwa mapendo. Anawaombea wagonjwa wote, Mwenyezi Mungu awape uponyaji wa roho na mwili. Jumuiya ya Mtakatifu Fransisko wa Asisi wanamwombea marehemu Gabriel Maganga Kaserwa apumzike kwa amani. Kristo mmoja anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka, fadhila na ulinzi anaomjalia yeye na familia yake kila siku. Namwomba Mungu azidi kumwongoza katika kila kitu maishani mwake. Kristo mmoja anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema mengi anayomjalia siku kwa siku. Maombezi ya Mama Bikira Maria, familia iweze kudumu katika sala na maombi. Irene anamwomba Mungu amsimamie katika masomo yake ili apate ufaulu mzuri. Mama na mtoto wake wanamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema yote aliyowajalia katika mwaka 2024 kwa kuwavusha salama. Wanamwomba Mungu baraka na ulinzi wake katika mwaka huu wa 2025 na abariki yale yote waliyopanga katika mwaka huu. Wanaomba ulinzi na usimamizi katika kazi za mikono yao. Ndugu zangu, sasa nawaalika tukiri dhambi zetu tupate kusali na kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Na muungamia Mungu Mwenyezi, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie na atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba utujalie ili fumbo la kuzaliwa kwa Mwokozi wa ulimwengu lililodhihirishwa na uongozi wa nyota lifunuliwe na kukua siku zote katika nafsi zetu, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Watatu hawa ni mmoja. Kisha wako watatu washirikiao duniani, Roho na maji na damu, na watatu hawa hupatana kwa habari moja. Tukiupokea ushuhuda wa wanadamu, ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi, kwa maana ushuhuda wa Mungu ndio huu, kwamba amemshuhudia mwanawe. Yeye amwaminie Mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake. Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa mwongo, kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda ambao Mungu ameushuhudia mwanawe. Na huu ndio ushuhuda, ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu umo katika mwanawe. Yeye naye Mwana anao huo uzima. Asiye naye Mwana wa Mungu hana huo uzima. Nimemwandikia ninyi mambo hayo, ili wajue ya kuwa mna uzima wa milele, ninyi mnaoliamini jina la Mwana wa Mungu. Neno la Bwana. Msifu Bwana, ee Yerusalemu. Msifu Mungu wako, ee Sayuni, maana ameyakaza mapingo ya malango yako, amewabariki wanao ndani yako. Msifu Bwana, ee Yerusalemu. Ndiye afanyaye amani mipakani mwako, akushibishaye kwa mnono wa ngano, kuipeleka amri yake juu ya nchi, na neno lake lapiga mbio sana. Humhubiri Yakobo neno lake, na Israeli amri zake na hukumu zake. Hakulitendea taifa lolote mambo kama hayo, wala hukumu zake hawakuzijua. Shangilio. Sifa kwako, e Kristo, uliyehubiriwa katika mataifa. Sifa kwako, e Kristo, aliyeaminiwa katika ulimwengu.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 5 aya ya 12 mpaka 16.
Ikawa Yesu alipokuwa katika mmojawapo wa miji ile, tazama, palikuwa na mtu amejaa ukoma, naye alipomwona Yesu alianguka kifudifudi, akamwomba akisema, "Bwana, ukitaka waweza kunitakasa." Naye akaunyosha mkono wake akamgusa akisema, "Nataka, takasika." Na mara ukoma wake ukamwondoka. Akamkataza asimwambie mtu, ila nenda ukajionyeshe kwa kuhani, ukatoe kwa ajili ya kutakasika kwako kama Musa alivyoamuru, iwe ushuhuda kwao. Lakini habari zake zikazidi kuenea, wakakutanika makutano mengi wamsikilize na kuponywa magonjwa yao. Lakini yeye alikuwa akijiepua, akaenda mahali pasipokuwa na watu, akaomba. Neno la Bwana.
Kristo tumaini letu. Mwenyezi Mungu katika maisha yetu anatutendea miujiza mingi. Mwenyezi Mungu anatenda mambo makuu katika maisha yetu. Kila kunapokucha mambo makuu yanatendeka katika maisha yetu. Lakini maandiko matakatifu huwa yanasema mwanadamu huwa na masikio, kuna nyakati hasikii. Mwanadamu ana macho, kuna wakati huwa haoni. Kwa sababu kuna mambo ameyazoea, anaona ya kawaida katika maisha. Kuna mambo yanaonekana kwa mwingine ni mapya, kwa mwingine ni ya ajabu, kwa mwingine ni mambo makubwa, lakini kwa mwingine ni ya kawaida. Ukitafakari kutoka asubuhi mpaka jioni, kuna mambo mengi ya ajabu na makuu yanatendeka, lakini huenda kwako unaona ya kawaida sana, kwa mwingine anashangaa. Ndio maana kuna msemo usemao hakuna jipya chini ya ardhi, chini ya jua. There's nothing new under the sun. Hakuna jipya chini ya jua, yote ya kawaida. Lakini yapo ya ajabu, inategemea na mtu mwenyewe na tafakari yake. Wiki hii siku kama tatu nne hivi tumekuwa tukitafakari katika Injili, tunaelezewa mambo makuu ambayo Yesu aliyatenda baada tu ya kuanza kazi yake. Masomo haya yamewekwa mahususi ili kutusaidia sisi wanadamu, sisi Wakristo, tujue kwamba huyu aliyezaliwa mtoto huyu Yesu ana nguvu juu ya mambo ambayo yalikuwa yanajulikana na wanadamu kwamba hayawezekaniki. Tumesikia katika wiki na tumetafakari juu ya Yesu kuzuia mawimbi yalipokuwa baharini, kuzuia mawimbi, kuzuia upepo. Maana yake Yesu ana nguvu juu ya nguvu za asili. Nguvu za asili, upepo ni nguvu ya asili ambayo kwa hakika mwanadamu hana nguvu ya kuizuia, lakini Mungu huyu ana nguvu juu hata hizo nguvu za asili, natural power. Anazuia upepo, anatuliza upepo. Lakini tumesikia tena katika wiki hii Yesu anafanya muujiza wa kuongeza chakula, mikate, na watu wakala wengi. Maana yake Yesu ana nguvu hata ya kuwapatia chakula na nguvu hata ya kuondoa njaa. Na leo tumesikia anaponya Ugonjwa ambao ulikuwa ni ugonjwa hatari, ugonjwa wa ukoma. Onyesha tena kwamba Mwenyezi Mungu Yesu ana nguvu ya kuponya hata magonjwa yaliyoshindikana. Wito unaofuata tunaambiwa kwamba kwake tunaweza kupata suluhisho ya matatizo yetu. Na ndio maana katika somo la kwanza tunaambiwa nani anayeweza kuushinda ulimwengu? Ni yule tu anayemwamini Yesu, yule tu anayemwamini Mwenyezi Mungu, yule tu anayeomba msaada wa Mwenyezi Mungu, ni yule tu anayeamka asubuhi akatafakari mambo makuu ya Mwenyezi Mungu na akarudi kwa Mwenyezi Mungu akasema, asante Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii, asante Mwenyezi Mungu kwa kunifunua jicho langu na nikaona haya. Tunaalikwa daima kurudi kwa Mwenyezi Mungu, kumshukuru Mwenyezi Mungu, tuombe tena baraka kwa kipindi kingine, tuombe tena baraka kwa muda mwingine. Ugonjwa wa ukoma ulionekana ni ugonjwa hatari sana, hata sasa hivi ni ugonjwa hatari sana. Lakini kwa wengine huu ugonjwa unaweza kuonekana wa kawaida tu, kwa sababu ya kutofungua macho, kwa sababu ya kutofungua mioyo yetu. Hivyo basi, ndugu zangu, tunaalikwa daima kufungua macho ya mioyo yetu, tuone katika hata mambo ambayo tunafikiri ni ya kawaida, kuna mkono wa Mwenyezi Mungu. Mambo ambayo tunafikiri tumeyazoea sana, kuna mkono wa Mwenyezi Mungu. Hata kuamka asubuhi tu kuna mkono wa Mwenyezi Mungu. Hata kuimaliza siku tu kuna mkono wa Mwenyezi Mungu. Hata kulala jioni ukarudi salama kutoka kwenye kazi zako, kwenye mahangaiko yako, kuna mkono wa Mwenyezi Mungu. Ndio maana tunaalikwa kushukuru kwa kila jambo. Shukuruni kwa kila jambo, maana bila mkono wa Mwenyezi Mungu sisi wanadamu hatuwezi kitu. Tumsifu Yesu Kristo. Simame tumtolee Mwenyezi Mungu maombi yetu. Ee Mungu, mara nyingi tunashindwa kumpokea mwanao Yesu Kristo na hivi kuishi kinyume cha imani aliyotufundisha kwa sababu ya ukoma wa roho zetu. Tunapokumbuka hayo, tunakuomba tuitikie kupokea ombi letu, ee Bwana. Makasisi wetu wote watumie sawasawa vipawa walivyojaliwa katika kumshuhudia mwanao kama wewe ulivyofanya, ee Bwana. Wakristo wote tuonyeshe imani yetu kwa mwanao kwa maneno na matendo, ili ushuhuda huu ulio ndani yetu upate kuzaa matunda, ee Bwana.
Bwana, uwe radhi kupokea vipaji vya taifa lako, ili hayo wanaoungama kwa imani ya uchaji wayapate kwa njia ya sakramenti za mbinguni, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Maana wewe mwenyewe umefunua fumbo la wokovu wetu katika Kristo kwa mwanga wa mataifa, alipotokea katika hali yetu yenye kufa, wewe ulitutengeneza katika hali mpya ya utukufu wake wa milele. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu pamoja na viti vya enzi na milki majeshi yote ya malaika wa mbinguni tunaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho. Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uitakatifu vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kujia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu mkuu Yuda Tadei Ruwa'ichi, na askofu wasaidizi Stefano Musomba na Henry Mchamungu na ndugu wote.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kuitia agizo la Mwokozi na tukifuata mafundisho ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, ujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, Mtume wako, amani nawaachia na amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, lakini imani ya kanisa lako. Upende kuijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mwana kondoo. Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri ya wote walioalikwa kushiriki karamu ya mwana-kondoo. Kwa damu ya Kristo kutulinda tupate uzima wa milele.
Milele na milele. Amina. Ee Baba wa milele, na kwa mahitaji ya kanisa lake lote takatifu. Amina. Damu ya Kristo kinywaji na kinywa cha Roho katika Ekaristi Takatifu itukomboe.